Mwenyekiti huyu hapa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mama huyu hapa, sio? Tumemaliza basically. Sasa kwa vile mwenyekiti amekuja, inabidi tumpe nafasi angalau awasalimieni. Mimi nimesema ujumbe wangu mmeusikia, tuufanyie kazi, turudishe nchi yetu sawa sawa. Mwenyekiti, karibu karibu, tumezungumza sana. Haya.
Geita hoi! Waheshimiwa sana wana wa nchi, wana wa Geita, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza naomba radhi sana kwamba nilipaswa kuungana na viongozi wenzangu saa 10, lakini nilipangiwa mikutano mingi kweli kweli na ilikuwa mbali. Tumefanya mikutano mitano jimbo la Geita vijijini, mikutano minne katika jimbo la Nyang'hwale na sasa tunamalizia kwenu. Ratiba imeshindikana kuweza kuikimbiza mikutano, ilikuwa mingi sana. Lakini nilikuwa na imani kwamba viongozi wangu wenzangu waliotangulia wanamudu kabisa kukata kiu ya Geita, na hakika wameshawakata kiu, si ndio jamani? Nawashukuru sana viongozi wangu, asanteni sana na poleni kwa kazi kubwa mlioifanya. Natambua muda umekwisha, lakini nizungumze maneno machache, na mama mwache ushabiki kidogo. Ndugu zangu, siasa ni maisha. Kama mtaipuuza siasa, mtaikuta kwenye bei ya petroli. Kama watu makini mkikaa pembeni mkafikiri siasa ni kazi ya kina Mbowe, Lissu, Msigwa na wengine, hiyo siasa mtaikuta kwenye bei ya unga. Mkiona siasa ni gharama na usumbufu, gharama yake mtaikuta kwenye umaskini wetu. Tumezunguka nchi hii mara kadhaa. Kipindi hiki tuko kanda ya Ziwa. Hali ya umasikini na uonevu wa nchi yetu unatisha. Chama cha Mapinduzi kinakosa sifa ya kuendelea kuitwa chama tawala kwenye nchi yetu kwa sababu kimepungukiwa busara na uwezo wa kuongoza taifa hili, kimepungukiwa mbinu za kuliondoa taifa hili kwenye umaskini. Hakika tunapaswa kuchukua hatua. Najua viongozi wangu wote ni wasemaji makini na najua wameshawaambia mambo mengi ya msingi. Mimi ninachowasisitiza ni kuchukua hatua. Haitoshi sisi kuendelea kulia kama nchi wakati tuko kwenye msiba wa umasikini, gharama za maisha zinapanda. Wafanyakazi wa nchi hii wanalalamika mishahara haitoshi. Wabunge ambao tayari wanapokea milioni 13 wamefikishiwa milioni 16 na posho ya 460,000 kila siku, wakati wafanyakazi wa kawaida wa serikali na mashirika ya umma mishahara haijaongezwa. Na sisi tunaona ni mambo ya kawaida kwa sababu hatuchukui hatua. Sisi wenzenu ambao tuko katika kazi ya vyama vya siasa tunafanya kazi hii kwa gharama kubwa, kwa maumivu na uchungu mkubwa. Hata sisi tuna wake, hata sisi tuna watoto ambao wangetamani kukaa na baba zao, wangetamani kukaa na waume zao ama wake zao, lakini tunatembea, hatuna Jumapili, hatuna Jumatatu, hatuna Jumamosi, hatuna Ijumaa, hatuna Pasaka, hatuna Idi, kwa sababu sauti yetu inatakiwa katika taifa hili. Tunawaomba tuunganikane, ndugu zangu wa Geita, tunaomba tushikamane mikono. Chama hiki kwetu ni fursa. Nimesema na narudia, siasa Tanzania leo ni mbio ya farasi wawili. Ufanye uchaguzi, uwe upande wa CCM usimame na dhuluma, ama uwe upande wa Chadema usimame na haki. Chama hiki kimefikisha siasa za mageuzi hapa. Wakati wa mwenda zake aliniambia, "Mbowe, tutaua Chadema." Nikamwambia, "Huwezi kuiua kwa sababu Chadema ni imani." Akasema, "Subiri utaona." Nikamwambia, "Bwana mkubwa, unaweza ukatufunga, Unaweza ukatuua, unaweza ukatupoteza, lakini ukiua Lissu mmoja utazaliwa Lissu elfu. Ukiua Msigwa mmoja utazaliwa Msigwa elfu. Ukiua Mbowe mmoja watazaliwa Mbowe elfu. Sisi Chadema tuliamua ni bora tuishi tumesimama, ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Baadhi yetu hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikiona. Lakini ilimpasa Mungu kuruhusu yote haya yatokee ili tuje tujenge mageuzi ya kweli katika nchi hii. Tulikuwa na utitiri wa vyama 20 na vingine mpaka leo vipo. Mnafikiri ni wingi wa vyama unajua unajenga wingi wa demokrasia, kumbe ni wingi wa vyama vya kimkakati vya kudhoofisha mageuzi kwenye nchi yetu. Leo tukizungumza upinzani nchi hii, wenye kusimama na misimamo ni Chadema peke yake. Kwa hiyo Chadema, chama chetu, chama chenu, kinakuwa sauti ya taifa. Kipokeeni chama hiki, wala msikione kama chama cha viongozi wa meza kuu. Kioneni kama chama mbadala, chama pekee ambacho kinasimama na wananchi wake. Chadema leo iko Kagera kwenye kila jimbo, kila kata, kila kitongoji. Iko Geita, iko Mwanza, iko Singida, iko nchi nzima. Na tunawaambia CCM, Baba wa Taifa aliwaambia CCM, msipokuwa wasikivu mtakuja kupigwa na kitu kizito kichwani, hamtaamini. Hawa wenzetu wameshakuwa wapofu, hawaoni tena. Ndio sababu nchi hii inaongozwa na watawala kuanzia vijiji mpaka juu ambao hawakuchaguliwa na kura halali za wananchi. Mnapokuwa na viongozi ambao hawakupata baraka za wananchi kukamata mamlaka na dola, nchi inafitinika, nchi inaumia. Ndio sababu nchi yetu leo inaumia. Tunashangaa Watanzania, inakuwaje taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali anasema kuna wizi kila idara ya serikali, kuna wizi kila shirika la umma, kuna wizi kila taasisi ya umma, kuna wizi hata kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini serikali haichukui hatua. Hakuna yeyote anayefukuzwa kazi, mabilioni ya fedha yanaibiwa, kwa sababu yawezekana hawa wakawa ni wabia katika dhambi. Tumezunguka nchi nzima, vijiji vyote ambavyo vililazimishwa viongozi wa CCM kukamata mitaa na serikali za vijiji, hawasomi mapato na matumizi. Wananchi zaidi ya milioni 60 hawajui maisha yao yanaendeshwa vipi. Mungu amewatia vipofu, amewatia upofu wenzetu. Rais anaona, hachukui hatua. Makamu wa rais anajua serikali za vijiji nchi nzima hazisomi mapato na matumizi kwa mujibu wa sheria inayoendesha serikali za mitaa. Wananchi wako gizani, maendeleo yanakwama. Makamu wa rais anajua, hachukui hatua. Waziri mkuu anajua, mawaziri wanajua, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, madiwani wanajua, wakurugenzi. Kama kuna kosa linaloweza kufukuza serikali ya kijiji ama ya mtaa ni kutokusoma mapato na matumizi ya serikali. Hawasomi, hakuna anayechukulia mwenzake hatua, kwa sababu wote wanashiriki katika mnyororo wa dhuluma, katika mnyororo wa wizi wa kura. Kila mmoja anamsaidia mwenzake kuiba vizuri zaidi kura ama fedha ili waweze kusurvive. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie. Tunaomba chama hiki mkione ni chenu, mkipokee, mkijenge, mkiimarishe. Nikiangalia umma huu, nawaona wabunge wazuri, nawaona madiwani wazuri, nawaona wenye viti serikali za mitaa, naona viongozi wa baraza la vijana wa Chadema, naona viongozi wa baraza la kina mama, naona uongozi wa baraza la wazee, naiona kesho ya chama chetu, naiona kesho ya nchi yetu. Tunawaomba msikae pembeni mkalalamika. Jitokezeni tusaidiane wajibu huu. Hii nchi ni yetu wote, wanaoteseka ni watoto wetu na vizazi vya kesho. Basi kama baba zao tumeshindwa kuliokoa taifa, tusiruhusu watoto wetu wakalikuta taifa lililoharibiwa zaidi. Ile la bandari, najua wenzangu wameshamaliza hiyo biashara, kwa hiyo nisirudie tena hapo. Niwashukuru sana Wanageita, niwashukuru mno, na tutambue kwamba tuna wajibu kuanzia sasa kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna wajibu kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Hawa CCM wameshakosa sifa ya kuongoza taifa hili, na ndio sababu wamekiri wanashindwa kuongoza bandari, Wanaongozaje serikali? Hawa wameshindwa kuongoza kwa faida shirika lolote la umma katika nchi hii. Hasara kila mahali. Na mambo yote haya cumulatively, yani kwa ujumla wake, yanaongoza ugharama wa maisha kwa wananchi. Mafuta yanapanda bei, dola inaanguka, maisha yatapanda bei. Nawaambieni ndugu zangu wa Geita, katika kipindi cha miezi miwili ijayo, gharama ya bidhaa zote itaongezeka kwa zaidi ya 20% kwa ajili ya kuserereka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania, kupanda kwa bei ya mafuta na kuadimika kwa dola katika taifa letu. Na yote hayo hayakuwa mpango wa Mungu. Yote hayo ni kwa sababu tunaongozwa na serikali iliyokosa uwezo wa uendeshaji wa maisha wa Tanzania wake. Nawashukuru sana viongozi wangu, kama nimemaliza, asanteni sana wananchi kunisikiliza. Naomba tukunje ngumi niweze kuaga. Hapo mmeshapiga kura bandari je? Ah, hiyo labda tuipige. Hiyo piga picha tena mje juu, msikie kura bandari Geita mnasemaje? Nimepita mikutano yote, sijawahi kupata watu wawili ambao wanaunga mkono hoja ya bandari. Na ndio nimesema CCM watapigwa na kitu kizito, hawataamini. Kwa sababu wameshakuwa vipofu viziwi, hawasikii. Hata Watanzania wenye akili timamu walioko Chama cha Mapinduzi wamekataa jambo hili. Tunaomba tuungane wote, askari, wanajeshi, watumishi wa umma, wakulima, wanachadema wasio na Chadema, ili jambo sio haya tulisimamie ili tuokoe bandari zetu. Sawa sawa. Swali liko hivi, na kisha kila jioni tunakusanya tunawapelekea nchi, wanasema nini? Wasijua. Wale wote wanaunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi na wabunge wa Chama cha Mapinduzi walioamua kupitisha kwa pamoja ugawaji, mimi naita ugawaji maana hata sio uwekezaji, ugawaji wa bandari zetu zote za ukanda wa bahari na maziwa makuu kwa kampuni ya Dubai, wanyoshe mikono juu. Bana, hata mchawi hamna. Haya, asante. Huo ni msimamo wa CCM. Juzi wamekutana Mwanza, wakabeba watu kutoka Kagera, kutoka Geita, kutoka Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara, kuwaleta pale Kirumba wajae uwanja. Wanajilisha upepo, wanajitekenya na kucheka wenyewe kwamba bandari, uwekezaji, uwekezaji. Haya, mimi nauliza wenye nchi yao, Chadema tunasema nini? Hatukatai uwekezaji, lakini uwekezaji tunaukubali ni ule ambao mikataba yake ni ya wazi, mikataba yake haiachi maswali yoyote kwa Watanzania wote. Uwekezaji ambao sio kugawa bandari zetu zote kwa mikataba ya milele. Huo ndio msimamo wa Chadema. Na kwa namna mkataba ule ulivyo, tumesema haufai kurekebika, ule ni mkataba wa kuweka pembeni. Kwa hiyo tunakataa kwa mujibu wa mkataba ule bandari zetu zisiende mahali kokote. Kama mnakubaliana na Chadema, nyosha mikono juu. Naomba kila mmoja apige kura. Baadaye nitapiga wale ambao hawana upande wote. Piga picha, piga picha, dunia ione. Na wale wanaorusha live waone kwamba hii ndio sauti ya wananchi, sio sauti ya Chadema. Hapa kuna wana Chadema, kuna wasio na Chadema, kuna wana CCM. Hawa ni Watanzania wote wa Geita kwenye mkutano huu wanasema mkataba ule hapana. Sawa sawa jamani? Sawa sawa. Nilivyokuwa Geita kule, nilivyokuwa kule Kagera, tulipiga kule kwetu Chagani tunaita ukunga. Huku nikaambia mnaita mwalo. Mwano. Wananchi wanasema tupige mwano. Nimetoka huko maeneo leo wanasema tupige mwano kulaani wale wote wanaohusika na kujaribu kubinafsisha, actually kugawa bandari zetu. Tupige. Asanteni sana Geita, Mungu awabariki sana. Nawashukuru, mwende majumbani kwenu salama, asanteni.